Manchester United versus Aston Villa, score 3-0 kwa Manchester United. Manchester United wamecheza vizuri sana kutoka passing, kutoka shooting, defending, wing play, goalkeeping play. Manchester wamecheza vizuri position zote na walikuwa na confident position zote kutoka goalkeeper confidence, defense walikuwa wako vizuri, defense confidence iko juu sana. Na ukiangalia Manchester leo, penalty kicking speed wamefanya vizuri. Ukija kwenye genius passes ya first half na second half walifanya vizuri sana. Ukija kwenye team dribbling wamefanya vizuri. Focusing play wamefanya vizuri sana, walikuwa 100%. Cross ball attacking wamefanya vizuri. Game control wamefanya vizuri. Attacking pattern Manchester wangeweza kushinda hata goli 5. So attacking pattern wamefanya vizuri, team passing wamefanya vizuri, attacking confidence wamefanya vizuri, dribbling performance wamefanya vizuri sana, attacking passes wamefanya vizuri, running speed wamefanya vizuri, speed play wamefanya vizuri. Ukija kwenye passing performance wamefanya vizuri sana, passing pattern wamefanya vizuri, pressing attacking wamefanya vizuri. So Manchester leo ukiangalia passing yao ilikuwa nzuri sana, midfield pressing, midfield support wamefanya vizuri sana. Ukija kwenye wing play wamefanya vizuri. So performance ya Manchester leo ilikuwa nzuri sana kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, wangeweza kushinda hata goli 5. Ndio maana nimekwambia ile attacking pattern yao wamefanya vizuri sana. Aston Villa wamefanya makosa mengi. Nafikiri pia confident iko chini sana ya Aston Villa kwa sababu ukiangalia mistakes ya counter attacking speed hawakufanya vizuri. Midfield passing wamefanya makosa mengi. Attacking pattern play ilikuwa hawako vizuri, wing cross ilikuwa hawako vizuri, pressing play, pressing movement, pressing tactics makosa yalikuwa mengi, fitness pressing hawakufanya vizuri. Wakati wana press fitness ilikuwa iko chini sana. Team tactical pattern hawakufanya vizuri. Ukija kwenye midfield marking, counter play, team crossing zote walifanya makosa mengi sana. So nafikiri Aston Villa kiufundi hawakuwa vizuri, wamefanya makosa mengi sana ya kiufundi. Ndio maana unaona hata counter attacking speed kulikuwa na makosa mengi. Ukija kwenye midfield passing kulikuwa na makosa mengi sana. So Aston Villa wamefungwa kwa sababu kiufundi hawakuwa vizuri na Manchester leo kitu kikubwa ilikuwa passing performance. Walikuwa wanapiga pasi vizuri na hata passing pattern ya midfield walikuwa wanafanya vizuri sana. So Manchester leo wamecheza vizuri sana kwenye passing. Aston Villa kiufundi hawakuwa vizuri.